Mlinda ngome wa timu ya Tusker FC Eugene Asike amechukua nafasi ya mchezaji mwenzake wa Tusker FC Collins Shivachi katika timu ya taifa Harambee Stars. Shivachi ametemwa kikosini kutokana na kiwango chake cha mchezo ambacho kocha Stanley Okumbi anasema kimeenda chini sana. Wachezaji 29 waliotajwa na kocha Stanley Okumbi wataingia kambini siku ya Jumatatu kwa maandalizi ya mechi za kujipima nguvu dhidi ya Tanzania na Sudan na mechi dhidi ya Congo ya kufuzu kwa kombe la bara la Afrika tarehe 5 mwezi ujao.
Nafikiri mfano mzuri ni kama Manchester United, japokuwa mimi si shabiki.
Kwingineko, timu ya Bandari FC imemfuta kazi kocha Twahir Muhiddin kwa madai ya kushindwa kupata matokeo ya kuridhisha ligini. Sasa naibu wa kocha Ken Odhiambo ndiye atakayeiongoza Bandari hadi mwisho wa mechi za mkondo wa kwanza. Bandari haijaandikisha ushindi katika mechi 8 zilizopita na mechi ya mwisho ilishindwa na Mathare United uwanjani Mbaraki. Bandari ni ya 12 ligini na itakutana na Ushuru FC katika mechi ijayo. Hatimaye kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya raga ya wachezaji 7 kila upande Mike Shamia amefanya mabadiliko ya wachezaji wawili katika kikosi kitakachoshiriki mkondo wa mwisho wa msururu wa dunia tarehe 28 na 29 mwezi huu nchini Ufaransa. Grace Adhiambo atashiriki katika mechi yake ya kwanza na timu ya taifa huku Sinaida Aura akirejea kikosini baada ya kuuguza jeraha. Fila Orlando na Linet Mora wangali wanauguza majeraha. Kikosi hicho ambacho kinajumuisha Stanley Awuor, Janet Owino, Doreen Remure, Grace Adhiambo, Celestine Masinde, Cynthia Camila Atieno, Irene Otieno miongoni mwa wengine, kitaongozwa na nahodha Kate Abila. Kenya iko kundi A pamoja na Uingereza, Uhispania na Marekani kwenye makala hayo.